Mi naitwa Lilian Akech Ochuodho. Biashara yangu nimeanza tuseme 2011 March. Mpaka sasa naweza sema I thank God because at least nilianza, okay, hii area nilikuja nilikuwa new, but juu ya kazi ile nafanya na ile natoa, watu wana increase, clients wanakuwa wengi, so far si complain. Nilikuwa Swaziland, nilikuwa nashona huko, nilikuwa na duka yangu Swaziland, but nilikuwa nataka ku come back, kurudi kwa country yangu. Though it was a bit difficult kuanza business, umefunga business wa Swaziland ya kule ulikuwa, tena umekuja kwa country yenyu unaanza. So wakati nilikuja nikaona okay, nianze tu hapa, na naweza nikasema si mbaya. I'm happy in my country. It's growing. The business is growing. So hata sitaki kurudi for nini Swaziland, I'm comfortable here.
Jina langu naitwa Fatuma. Kazi yangu ni ya kwenda sokoni kununua muhogo kilo shilingi 45, nije niuzie wateja na mimi nipate riziki yangu. Sasa nafanya hivi ili kumsaidia na ule mtoto kule skuli, uniform, kuvaa nguo zake na mapeni asubuhi akitoka kwenda skuli nimpe chochote kwenda kutumia skuli wakati wa break. Ugumu uko nao mwingi, maanake saa ingine hata huo muhogo pia hupati. Inakuwa wenyewe wanakuambia umekwisha shambani hakuna. Unaletwa kutoka Mpeketoni, ndio unakuja hapa na hapa, wenyewe wale wameleta hapa ndio wanatuuzia sisi. Sisi hasa ndio tunakaa nao busy hapa barabarani kidogo, ingawa kusukuma sukuma maisha. Kuandaa nikienda kununua kule, naja nao hapa, naenda nautoa chambua chambua maganda yake, basi na ugawanya nusu na uchamsha na pilipili ya kuponda ile mbichi, naponda na kitunguu saumu pale, alafu huo mwingine unapasua hivyo unavyoona hapo chini, unaupasua pasua, alafu sasa ndo nanunua mafuta yangu kopo mbili, nakuja sasa nakaa barabarani sasa. Sasa hii wa kukanga ni ndimu na pilipili na masala na chumvi. Lakini huu wa kutokosa pilipili mbichi na kitunguu saumu, uponde ndani ya kinu mpaka iwe laini, alafu ukoroge na ukwaju pamoja, alafu ndo utie tupani, uje uketi nayo uuze. Haya, Asmani, shika vizuri, ni moto. Mpelekee. Mwenye shilingi 5, mwenye shilingi 10, mwenye shilingi 20 anakuja ananunua. Hivyo hivyo wanafurahia, lakini yenyewe kwa siku tunapata hiyo 400 kwa hizo kilo 5 nimenunua ya muhogo. Wenye hapa, wenye nyumba na mwenye duka pia hanichaji kitu. Ni kama kusaidiwa tu, yani jisaidie na wewe upate riziki yako. Kia yeye hana kibarua na yeye pia ajimudu, aondoke, asilale nyumbani, atokee nje, aangalie wenzetu, yani vile tunavyosukuma maisha, manake siku hizi mambo ni magumu mpaka uji sukume sukume, ukilala nao unalaliwa. Kwa hivyo ni lazima utoke nje kidogo, utafute na wewe pia chochote ya kula wewe mwenyewe riziki yako, sio? Ama vipi? Ama ukikaa nyumbani utapata kitu kweli? Basi sasa ndio naona mimi nakazana hapo.
Naitwa Agnes Mugatha kutoka Uthiru. Nafanya kazi ya scrap metal. Nilianza mwezi wa 11 last year. Nilipata shida kidogo, bwanangu akapass. Sasa nikafikiria naweza nitarudi sasa nyumbani tena ku reserve ama nitafanyaje. Sasa nikajaribu green grocer. Nikapata hiyo iko chini sana. Sasa iwezi niweka pamoja na watoto wangu, iko ngumu. Sasa nika buy ideas kutoka kwa watu. Kama uko na capital kiasi hii unaweza fanyaje? Akaniambia unaweza weka, wengine wananiambia unaweza weka green grocer kubwa. Nikasema maneno ya green grocer hapana. Unaweza weka cereals. Nikaona bado cereals Toboi na watoto. Unaweza weka sasa mwingine aka suggest hii. Nikafikiria, nikaona hiyo inaweza fanya. Juu nilikuwa naona watu wanapita na mizigo, nikaona hapa inaweza kuwa site mzuri. Sasa nikaamua hii ni njia ya watu wengi. Kuna ingine hapa juu, kuna ingine kando ile. Sasa wakipita hivi, ukifungua tu ukiweka hii kilo ni hivyo. Wakijua tu umefungua, wanaleta. Nikinunua huwa sasa nazichagua, kuna chupa, kuna chuma, kuna plastic. Sasa huwa nauza plastic, kuna wenye huwa wanakujia plastic, wanakujia hapa hata chuma, hata chupa. Sasa wanaenda kurecycle, wanapeleka kwa factory kurecycle. Kwa wanawake wenye wanapitia yenye napitia, nawaambia maisha inafaa kuendelea. Kama uko peke yako, kama uko na bwana, maisha inafaa kuendelea. Na kitu muhimu ni upate chakula, watoto wasome, ulipe nyumba, hiyo. Sasa hakuna haja kukaa idle ati usaidiwe. Sasa kama mimi niko na madugu zangu wanaweza nisaidia, lakini ya kusaidia nikaona haifai, iwezi nisaidia juu watanisaidia leo kesho, afu akufe moyo. Sasa nikaona afadhali kufanya kazi na mikono yangu. Ndio Mungu akikuja kubariki kazi yako, anakubarikia kazi yenye umefanya wewe. Na hiyo huwezi sumbuana na mtu, utakuwa tu comfortable. Hata ukipata shilingi, uko comfortable hata ukitumia. Hauna lawama mtu atakuuliza umefanya nini na hizo pesa, tulikupea pesa, ufikiri. Sasa hivyo. Kwa hivyo kwa wanawake nawaambia waamue kufanya kazi na mikono zao. Wakifanya kazi na mikono zao, Mungu atawasaidia. Mungu atawabariki. Changamoto ni mingi. Juu sasa kwanza ukifungua hii kazi ya scrap inajulikana ni chafu. Sasa ukionekana unaonekana tu mchafu hata unaona tu. Lakini sasa hiyo haijalishi. Juu hata ukiwa msafi na tumbo iko empty. Hiyo sasa ni kazi gani hiyo? Sasa changamoto moja ni uchafu. Lakini unavumilia hiyo. Juu utafanya kazi yako, ukitaka kung'ara utang'ara baadaye. Tena kuna watu wenye wanaweza kuletea kitu kumbe ni ya wizi. We hujui. Mtu amepita huko amekuta karai ya mtu, amepita nayo. Sasa we ukiangalia unaona kama hii ni mzee kiasi. Unapima. Ukipima mwenyewe naye anakuja. Nakwambia hii ni yangu nini nini. Sasa huwa tu tunarudisha. Unaamua kama ni hasara, afadhali uende hasara baada ya kukosana na watu. Yeah. Watu wa huku ni friendly. Yaani haezi kuacha tu. Ukipata shida wanakuja wote wanakusaidia. Kama umesikia sasa bwanangu amepass, wengi wanakuja wanakutia moyo, jipe moyo, life has to continue, unaona. Sasa watu wa huku ni friendly sana sana.